Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Nimekaa kwa muda wa wiki mbili baada ya kutoka Muhimbili. Nikafuatilia watoto wangu kwenye kituo, nikakuta watoto wako vizuri lakini shule hawaendi. Endapo niambiwa watoto wanasoma shule, wametoka shuleni na hawasomi. Basi nilipokaa pale wiki mbili, nikasema hapa nimeshanyimwa kuona viongozi wote. Nitakapozunguka nikienda tena kwa mkuu wa mkoa au kwa Bashiru naweza kakamatwa nikarudishwa Muhimbili au kwa Lutindo alivyosema. Kwa kweli nikaomba ushauri, nikapata wazo, watu wakanisaidia, watu wenye huruma kali. Wakaniambia nenda ofisi ya TAMISEMI. Nenda ofisi ya TAMISEMI. Nikaomba shilingi 20,000 nikapata. Kwa nakumbuka tarehe 25 mwezi wa pili nikaja Dodoma. Nikaingia ofisi ya TAMISEMI. Nilipofika pale nilikuwa simjui hata katibu, nilikuwa simjui hata mheshimiwa waziri. Nikaomba naomba kumuona mheshimiwa katibu wa waziri. Akaniambia una shida gani? Nikajieleza kule kuna kaka mmoja anaitwa sijui ni Minja mweupe pale. Nilipomuelezea akaenda kwa katibu wa waziri. Akamuelezea, baadaye nikaitwa na dokumenti zangu, nikaingia. Hata baada ya kumuelezea hivi, katibu George, katibu wa Jafo, akaingia moja kwa moja kwa mheshimiwa waziri. Akaongea naye, baadaye nikaitwa naenda kwa mheshimiwa waziri. Kwa kweli nilimueleza mheshimiwa waziri kilio changu. Nikamueleza sehemu nilizopita. Kweli akawa na hofu ya Mungu na aliumia sana, aliumia sana. Akaniuliza sasa mama unachotaka ni nini? Nikamwambia kiwanja nimepata lakini kuuza imeshindikana, hatimaye nimepelekwa Muhimbili ambapo naumwa ugonjwa wa kichaa. Lakini mtu anayenisumbua ni huyu mtu mmoja, sababu mtu ndo amenunua maeneo yote, anajenga hospitali ya kijamii, anataka atanue yake mochwari, anachosha manesi na madalali wote wamejitoa. Mheshimiwa, ukiongea na huyu mtu anaweza akanunua hicho kiwanja nikapata sehemu pa kwenda kukaa na watoto wangu. Kaniambia una namba yake? Nikasema ndio. Nikampa namba. Mheshimiwa akampigia Dr. Lema, akamueleza, akamwambia bwana, mpaka sasa hivi yuko hapa ofisini kwangu. Sasa unanisaidiaje? Naomba ushirikiano wako. Uko tayari kununua hicho kiwanja? Akasema ni kweli, nilikuwa nishasema sinunui maana mama kanichafua chafua sana, lakini kwa heshima yako mheshimiwa nitakinunua. Akamuuliza anauza shilingi ngapi? Nilikuwa nimeshaambia mheshimiwa waziri milioni 26. Akaahidi kwamba atanunua kwa milioni 20. Basi mheshimiwa waziri akasema basi namleta. Akasema hapana, usije mheshimiwa, mimi aje tu huku Dar es Salaam nitanunua. Akasema hapana, sababu hali sintofahamu imeshaingilia, maana namuona mama ameshazunguka sana. Basi nitamtuma mkuu wa wilaya Kinondoni amlete hapo uje mfanye mauziano. Kiukweli niliona kama mheshimiwa sitakaa nisahau mpaka sasa hivi. Akaniandikia barua moja tu. Naona barua hii ndio ambayo mheshimiwa aliniandikia, Mheshimiwa Waziri Jafo. Aliniandikia barua hii na baadaye akampigia mkuu wa wilaya Kinondoni simu. Kwa kweli akanipa nauli. Nikapanda gari saa 8 nikarudi Dar es Salaam. Nikaenda nikafanya mauzo, mkataba, kamuuzia bwana Dr. Lema pale. Hela akaingiza kwenye akaunti, nikamshukuru Mungu, nikaenda nikatafuta nyumba. Nikatafuta kiwanja, nikatafuta nyumba ambayo haijaisha, nikainunua, nyumba ya vyumba vitatu. Ilikuwa ina plus haina, nimerekebisha, ndio niko na watoto. Kiukweli nimekuja Dodoma kutoka jana, nimetoka Dar es Salaam baada ya kumaliza ukarabati wa ile nyumba. Ikabidi nije nishukuru serikali ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa Rais kupitia waziri wake aliyomteua, Waziri Jafo, ambaye ana hofu ya Mungu. Amenisaidia sana. Kwa kweli napongeza chama cha CCM. Japokuwa sikufanikiwa kumuona rais, baada ya kumuona Mheshimiwa Waziri Jafo, kwa kweli nimepata haki ya watoto wangu. Kwa mimi nashukuru sana, kwa kweli nashukuru, naipongeza chama cha CCM na nashukuru. Na hata kuna kiwanja kingine pia ambacho nilikuwa nataka nizulumiwe pia. Nilipomueleza Mheshimiwa Waziri, kuna barua ambayo amenipa hapa. Yaani kila nikishinda kesi utekelezaji unakuwa mgumu. Nimemueleza mheshimiwa hichi kiwanja pia ni mume wangu pia aliwahi kununua. Baada nimemshinda huyu mwaya kwenye kesi lakini ananisumbua. Baada ya kumweleza mheshimiwa pia amechukua ngazi nyingine, mheshimiwa waziri.
Nimepata msaada kwamba nikakabidhiwa hichi kiwanja niende kwa mkuu wa wilaya, ameshaandikiwa barua na hii nakala ninayo ambayo inambatanisha pia na kwa mkuu wa mkoa. Nakala kama hivi. Mheshimiwa Waziri amenisaidia kwa kweli, namuomba Mungu amzidishie pale anapotoa kusaidia wajane kama sisi ambao tunazunguka kuzungushwa bila kupata hatia. Nimeshinda kesi lakini utekelezaji unakuwa ufanyiki. Naona hizi ni nakala za hukumu zote hizi za hizo kiwanja. Hicho kiwanja ambacho na mheshimiwa amenisaidia sasa hivi. Kila ukishinda kesi utekelezaji unakuwa ufanyiki. Kwa kweli kwa hao watu ambapo wamechukua dhamana ya Mheshimiwa Rais ambao wanawekwa, naomba wafanye kazi, wasikilize watu. Yaani na wito wangu wasibague kuangalia huyu ana hela au ana nini. Wachukue mafunzo kwa Mheshimiwa Waziri. Waziri yuko, nawaomba yani wasiwe na tamaa, watende kazi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, wasisumbue watu. Kama mimi hivi nimesumbuka kote huko mpaka anakuja kunisaidia Mheshimiwa Waziri, akati wakuu wa wilaya wapo, wakuu wa mikoa wapo. Kwa kweli naomba wachukue mfano wa Mheshimiwa Waziri Jafo, wachukue kuanzia serikali za mitaa, kupitia Mheshimiwa Waziri Jafo. Ndio hii hati ambayo nimenunua nyumba hiyo, ni eneo ambalo halijapimwa, ndio nimenunua, alioniuzia ni huyu mzee kupitia Waziri Jafo.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Baby, what you say? I ain't here to conversate. Baby, I don't play. From Miami, causing trouble in LA. Rowdy, Tennessee. If I don't send for you, best not come for me. Jordan, 23. Guarantee you're gonna wanna leave with me. I got that la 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 la. Pull up, pull up, pull up straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. My God, you look good today. My God,
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa.
baby, what you say? I ain't here to conversate.
Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Baby, I don't.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.